Siku nyingine tena tunakutana hapa ndani ya kipindi cha MEDICOUNTER kuweza kuzungumzia mambo mbalimbali yanayohusiana na afya zetu. Kama ndio kwanza unafungua TV yako, kipindi hewani MEDICOUNTER, kipindi ambacho kinazungumzia masuala mbalimbali ya afya. Jina langu Dafrosa Prosper. Fuatana basi uweze kujua ni nini hasa ambacho nimekuandalia katika nusu saa hii maalum kabisa kwa ajili yako. Katika MEDICOUNTER ya leo hii tunazungumzia swala zima la matumizi ya kachumbari ambavyo yanaweza kusababisha mtu akapata typhoid ama minyoo. Kwa kuzungumzia mada hii tunaye Dr. Abdul Mkeyenge ambaye yeye atatupitisha basi katika kufahamu ni kwa namna gani basi matumizi haya ya kachumbari yanavyoweza kusababisha mtu akapata typhoid ama minyoo. Fuatana naye basi tuweze kujifunza mengi katika mada yetu hii ya siku ya leo.
Kachumbari nafikiri neno la kawaida tunalitumia kila siku majumbani mwetu, na hasa pale watu wanapokuwa wanajiandaa kuandaa chakula. Inawezekana kikao cha asubuhi, mchana au usiku.
Sawa, kwenye kuiandaa sasa, wengine wanatumia labda kwenye zile nyanya wanatumia maji ya moto kuua vijidudu, lakini mwingine anachukua tu nyanya, karoti, anakatakata tu anakula.
Okay.
Unataka kuandaa kwa usafi namna gani?
Kwanza hapo hapo tukirudi kwenye kachumbari, ukija kuangalia hata hivyo vitu tulivyoorodhesha, mara nyingi huwa vinaandaliwa vikiwa viko vibichi, kwa sababu tumezoea tukiwa tunaandaliwa kwa ajili ya kula chakula au kuandaa chakula, mara nyingi tunatakiwa tutumie vyakula ambavyo vilivyopikwa, sio vibichi. Kwa hiyo ukija kuangalia muunganiko wa kachumbari, tumetaja nyanya, tumetaja kabichi, tumetaja ndimu na vitu vinginevyo. Mara nyingi zinakuwa ni mbichi, zimetoka moja kwa moja shambani, baadaye vinakuja nyumbani kwa ajili ya kuandaa kachumbari, sawa? Sasa kwa nini tunasema kachumbari huwa inahusishwa sana na kusababisha baadhi ya magonjwa, sawa? Na hasa magonjwa ambayo yanapatikana katika mfumo wa chakula au umeng'enyaji, ambao tunazungumzia typhoid. Kuna muda mwingine pia hata kipindupindu, inategemea na mazingira. Sasa ukija kuangalia hivi viungo au haya matunda yaliyokuwa yameandaliwa kwa ajili ya kachumbari, mara nyingi tunakuja kuyaangalia katika upande wa uandaaji. Tunaangalia shambani, sawa? Ukiangalia nyanya, ukiangalia kabichi labda, ukiangalia ndimu, sawa? Asilimia kubwa sana huwa vyanzo vyake vya kupata hivi vitu tunavitoa kutoka wapi? Shambani. Na kule shambani unapokuwa unaandaa hivi vitu, tunasema ni kwamba huwa kuna mbolea zinatumika, lakini ukiacha mbolea kuna maji yanayopita au kuna wengine wanatumia maji haya haya kwa ajili ya kurutubishia hii mimea, sawa? Ambao maji yale yanaweza ni kwamba yakawa ni machafu, sawa? Au yakawa na vinyesi vya wanyama, kwa sababu mara nyingi matunda yetu huwa tunayatoa mengine mkoani, ambao mashamba yako katika maeneo tu ya misitu, ambao wanyama wanapita wanajisaidia pia. Lakini ukiacha hivyo, mazoea ya mashamba yetu hasa yanayopatikana vijijini, huwa watu hata uandaaji wa vyoo unakuwa sio kama wapi wa mjini. Kwa hiyo haya matunda yakiwa yametoka shambani na tumeangalia uandaaji wake, huwa unaweza ukawa na contamination ya bakteria au vimelea vingine vya magonjwa ukijumlisha na minyoo, vinakuja sasa majumbani, sawa? Mara nyingi wakulima wakishavuna wanapakia kwenye gari, matunda yanakuwa hayaoshwi nafikiri. Lakini hata yakioshwa, kile kitendo cha kusafirisha kutoka point A ambayo shambani kuja point B kwa ajili ya kuuza, ukija tunayakuta sasa ameshaingia sokoni. Sasa yale maeneo pia yakifika, bado lile tunda linakuwa haliko katika hali ya nini, ya usafi. Kwa hiyo sisi end user huwa tunaenda kuchukua pale yale matunda au vile viungo. Kwa hiyo mtu kama nyanya atachukua sokoni, kama nini sijui atachukua sokoni, ndimu na vitu vingine. Unapokuwa umetoka kununua sasa, wewe ambao unaenda kuandaa kwa ajili ya kachumbari utakuja nayo wapi? Nyumbani. Sasa huyu muandaaji anatakiwa hayo makini sana kwa ajili ya kuandaa kachumbari yake, kwa sababu lile tunda au vile viungo huwa vinachukuliwa vile vile, huwa havichemshwi.
Hapo kwenye usafi, kuna wengine unakuta ni mdada anaandaa kachumbari, ana kucha ndefu. Hiyo ni sahihi kiafya?
Okay, kikawaida katika hali ya kiafya Hatutakiwi tuwe na kucha ndefu. Mara nyingi wadada huwa kuna wale wadada wetu wa siku hizi wengi sana huwa wanapenda kutengeneza kucha zinakuwa ndefu, na wao ndio wapishi nyumbani, lakini ukiacha kuwa wapishi huwa wanakula chakula wakiwa na hayo makucha ambayo yapo, hizo kucha zipo mkononi. Kwa hiyo changamoto yake, ukiacha au ukiruhusu kucha ziwe ndefu na bila ya kuzipunguza, huwa zinahifadhi vimelea vya magonjwa. Tunazungumzia wanaweza wakaficha bakteria, wanaweza ikaficha fungus kwenye kucha, wanaweza ikaficha pia na aina fulani ya kimelea cha nini, cha magonjwa. Kwa hiyo tunashauri kwa mtu ambaye, na sio tu mpaka uandae chakula, kiuhalisia tu, ili uingie katika kile kipengele cha personal hygiene au usafi binafsi, ni moja pia unatakiwa usafishe kucha ziwe katika kimo kinachotakiwa, na sio nzuri sana kufuga kucha kwa ajili ya usalama wako wa kiafya uwe mzuri.
Unakuta kuna wale ambao wanaandaa hizi kachumbari au hata hizi pilipili za kupika, wanaziweka muda mrefu. Kwa mfano tuseme baba ya biashara anazitoa leo zinatumika, kesho anarudisha anaweka kwenye friji, kesho kutwa tena unakuta zinakata wiki nzima au hata majumbani.
Ndio.
Hiyo ni sahihi?
Okay, kikawaida kachumbari ikishatengenezwa, mtengenezaji anatakiwa ajitahidi sana, yaani atengeneze kiasi kile ambacho anajua hiki tutatumia muda huu na kitaisha wakati huu, sawa? Ni kwa sababu kwanza vitu vinavyotumika kutengenezea au kuandalia kachumbari ni vitu ambavyo tunasema ni kwamba havikupikwa, ni vibichi, sawa? Kwa hiyo vitu vibichi kwanza kutumia ni very risk katika afya ya binadamu. Kwa nini ni very riski? Tunasema ni kwamba vina chansi kubwa sana ya vile vimelea vya magonjwa kubaki na kusababishia tatizo. Uhusiano kati ya typhoid na kachumbari huwa mara nyingi inategemea na aina ya uandaaji, aliandaa kachumbari ameandaa katika mazingira gani. Kwa hiyo mazingira kama yatakuwa machafu, kwa mfano tumeona aidha kile kinyesi kilichokuwa na mdudu ule wa typhoid, labda kwa kupitia maji, tulizungumzia maeneo ya watu wanaoishi vijijini, sawa? Kwa yale maji machafu yakienda, labda yakatumika kumwagilizia matunda yetu, yakacontaminate au viungo vyetu vile vya kachumbari. Enzeni huyu anayekuja kuandaa hii kachumbari hakawa hajasafishwa vizuri. Manake kama haukusafisha vizuri, utakuwa pia ukitumia ile kachumbari pia utamla na yule mdudu anayesababisha nini, typhoid, ambayo tunaita Salmonella typhi. Lakini pia kuna wengine tunasema ni kwamba kwa mfano anayeandaa kachumbari kama akiwa na typhoid ya muda mrefu, tumeangalia vimelea vinaosababisha typhoid, kwa mfano tumemzungumzia huyu anaitwa Salmonella typhi. Huwa mtu akimpata mwenyewe ana uwezo wa kuishi hata kwenye kibofu cha nyongo au kwenye gallbladder kwa muda mrefu sana. Dalili zake ugonjwa, mtu anapata choo kilaini au choo cha maji, sawa? Kwa hiyo mtu anayesumbuliwa na tatizo la typhoid pia, aidha anakuwa kama anakuwa katika ile dalili ya kuenda chooni mara kwa mara ya kupata choo kikubwa, lazima mikono yake itakuwa inachafuka na jicontaminate, bakteria wanakuwa wanakaa kwenye mikono, sawa? Kwa hiyo huyu mtu alishikwa na haja kwa ajili ya dalili kama ya typhoid, akaja akaenda akajisaidia tu akanawa juu juu, baadaye akaja akaandaa kachumbari. Kwa hiyo ukitumia tishu kujifuta lazima utajicontaminate, bakteria unabaki nao. Alafu huyu huyu anakuja anaandaa kachumbari. Kwa hiyo kachumbari inayoandaliwa sasa itakuwa ina mchafuko pia wa kuwepo kwa nini? Kwa bakteria. Kwa hiyo huyu mlaji akija akitumia kachumbari anamla Salmonella typhi. Kwa hiyo akila Salmonella typhi naye baadaye atakuja atapata tatizo la nini? La typhoid. Kwa hiyo mahusiano kati ya kachumbari na typhoid inategemea na jinsi kachumbari ilivyoandaliwa na muhusika. Heiza akusafisha matunda vizuri, au ye mwenyewe usikuche alikuwa anasumbuliwa typhoid ya muda mrefu haikupona. Kwa hiyo huyu anayeumwa typhoid tunashauri mara nyingi ni kwamba asitumike sana kuandaa kachumbari mpaka aonekane ni kwamba typhoid yake imeisha au imepona.
Kuna watu ambao wanatumia kachumbari ya cabbage, wengine wanapika, wengine hawaipiki, wanakula hivyo hivyo mbichi. Ni sahihi kuipika ama kula hivyo hivyo mbichi?
Kawaida tukiwa tunatumia au tunaandaa chakula kwa ajili ya kukila, kinatakiwa kipikwe. Kwa hiyo huyu anayeichemsha kidogo ana advantage ya kutokuja kupata magonjwa kama hayo tunayozungumzia, sawa? Kwa nini? Kama kuna bakteria, temperature iliyotumia kuchemsha ile kabichi manake itawaua wale bakteria, Na hata ukija kuangalia kuna hizi kachumbari zinazotengenezwa kwa kabichi ambayo ilichemshwa kidogo, nazo zina testi nzuri tu. Kwa hiyo huyu anayechemsha kama ina testi nzuri, maana yake itakusaidia kuwaua bakteria katika kule kuchemsha na baadaye usije kupata ugonjwa wa nini? Wa typhoid. Huyu anaoandaa bila ya kuchemsha pia, basi ahakikishe anasafisha vizuri tunda lake au mboga mboga zake vizuri, ili mradi ya kuhakikisha wale bakteria wote wameondoka katika eneo la viungo vyake au matunda yake kwa ajili ya kuandaa kachumbari.
Kwa hiyo ni sawa anavyokula kabichi mbichi.
Anayekula mbichi kama amesafisha vizuri ni sawa pia, kwa sababu watu wanatumia na tunatumia kila siku. Isipokuwa sasa kuna chansi kubwa kama bakteria kuwepo ukaja kupata matatizo haya ya typhoid. Na sio tu typhoid, kuna magonjwa mengine kama ya kipindupindu.
Kikawaida mtu anatakiwa kutumia dawa za minyoo kila baada ya muda gani, na kama hatotumia nini kitatokea?
Mara nyingi kwa dawa za minyoo, kwa mtu ambaye asiyesumbuliwa na tatizo lolote linalotokana na minyoo, au hata kama yeye anasumbuliwa labda mwenyewe ajui, tunashaurigi ni kwamba awe anameza dawa za minyoo kila baada ya miezi mitatu. Sawa? Na ukikaa miezi mitatu unameza dawa za minyoo, hata kama hakuna dalili yoyote inayoletwa na minyoo utakayokuwa unahisi katika mwili wako. Lakini ukiacha hivyo, kuna watu ambao wale wanasumbuliwa na tatizo fulani na ikaja ikatambulika mtu ana tatizo hili limetokana na minyoo, sawa? Basi mtaalamu wa afya atakuandikia dozi kutokana na uzito wa tatizo lilipofikia au ukubwa wa tatizo lilipofanyeje lilipofikia. Lakini kama hausumbuliwi na chochote, kiuhalisia tunashauri kila baada ya miezi mitatu unatakiwa utumie dawa za minyoo kwa ajili ya kuangamiza, kwa sababu ya kuna muda mtu anatumia vyakula, sasa hizi kachumbari tunazungumzia zimeandaliwa vibaya, kwa hiyo minyoo anaweza akaingia, sawa? Na wale wakikaa muda mrefu ndio wanazaliana. Kwa hiyo unatakiwa unawawahi kabla hawajazaliana kuwa wengi na kupelekea kupata nini? Tatizo. Yes.
Na endapo mfano asipotumia, maana kuna wengine wanadunda tu mwaka, miaka miwili hajawahi kunywa.
Kuna wengine hawatumii dawa za minyoo. Sasa huyu anaweza kawa asitumie dawa za minyoo na hapati shida yoyote inayotokana na minyoo. Kwa nini? Kwa sababu usikute yeye kuanzia uandaaji wake wa chakula anazingatia ule usafi wa usafishaji matunda, anazingatia usafi wa usafishaji labda viungo, na anazingatia labda usafi wa usafishaji wa vitu vingine vinavyotumika katika kuandaa chakula chake, lakini pia anazingatia usafi wake binafsi hata kama kuna sehemu aligusa ambayo ina minyoo. Kwa hiyo kama mtu anazingatia usafi binafsi, anaweza hata asitumie dawa ya minyoo, lakini madhara ya minyoo hayatakuja kumfikia au kupata.
Kumpata. Kuna hizi hali tatu ambazo mtu anasikia lakini akienda anaambiwa pima minyoo. Kwanza kuna mwingine huwa anasikia njaa mara kwa mara, anaambiwa pima minyoo. Mwingine anasikia shibe, kila kidogo ameshiba, anaambiwa pima minyoo. Lakini kuna mwingine unakuta anasikia kichefuchefu, naye anaambiwa pima minyoo. Hali zote hizi tatu inakuwaje minyoo anasababisha?
Kuna dalili tunasema ni kwamba mtu akizipata anaweza akawa kisababishi ni nani? Ni minyoo. Kwa mfano kama ulizosema ndugu mtangazaji, kuna hali ya kusikia tumbo limejaa, lakini kuna mwingine kusikia njaa, sawa? Kuna mwingine anasikia gesi au kichefuchefu pia. Kama tulivyokuwa tumeelezea, minyoo huwa akiingia katika mfumo wako wa chakula au mwilini huwa wanazaliana. Kwa hiyo kadri wanavyoongezeka mule ndani ya tumbo lako au katika mfumo wa chakula, ndio wanaweza wakaja wakasababisha madhara mengi zaidi. Kwa mfano tumeangalia kuna aina fulani ya minyoo, yeye akiingia kwenye mfumo wa chakula ana uwezo wa kung'ata, sawa? Au pia wakiwa wengi zaidi, unasikia hata katika mfumo wako wa chakula kunakuwa na irritation ambazo haziko vizuri sana. Kwa mfano kuna clip zinasambaaga watu wanafanyiwa operation minyoo wakiwa wengi. Ukikata katika mfumo wa chakula utashangaa minyoo mnawatoa, yani kama vile unawatoa ardhini. Ile sio kama ni kwamba ni AI labda, hapana, ni uhalisia. Kuna watu ambao wana minyoo mingi sana mpaka wanawaletea hiyo kichefuchefu. Kwa nini wanaletea kichefuchefu? Kwa sababu kuna mazingira mengine wale minyoo mule watataka kuzaliana, watajisaidia kwa sababu nao wanajisaidia. Kwa hiyo vile vitu ambao wao wanavyovitoa vinaleta mchafuko Katika mfumo wako wa nini, wa chakula au wa tumbo. Sasa ile mfumo wa mchafuko sasa inaweza ikapelekea tumbo likawa na gesi, sawa? Au inaweza ikapelekea ukawa unahisi kichefuchefu kutokana na zile vurugu zinazotokana katika mfumo wako wa nini, wa chakula. Kwa hiyo baadaye sasa ndio huyu mwathirika wa hili tatizo anakuja kupata hizi dalili ambazo tulizozisema.
Na hivyo wanavyosema kwamba ukila chakula, chakula kinaliwa na minyoo, ndio maana mtu unasikia njaa. Au saa nyingine yani inakuwaje? Nataka kisayansi inakuwaje? Tuweze.
Kwa kawaida tunasema ni kwamba minyoo ikishakuwa imezaliana mingi katika mfumo wako wa chakula. Kuna mwingine kama hivyo anapata kichefuchefu au akila anatapika labda, au muhusika huyu kwa vile katika mfumo wake tu wa chakula unakuwa hauko vizuri, mwingine ana gesi, akila kidogo anaona tumbo limefanyeje, limejaa. Kwa hiyo hata ile surface area ya kuingia chakula inakuwa sio kubwa sana, utakula kidogo baadaye unaacha. Sasa kitendo cha kula kidogo baadaye umeacha, maanake ni kwamba intake iliyoingia inakuwa ni ndogo zaidi kutokana na tumbo pale limeshachafuka, hali ya hiyo imechafuka. Kwa hiyo hata umeng'enyaji utafanyika kwa muda mchache, kile kilichopo kitakuwa kimefanyeje, kimeisha sasa. Kwa hiyo baadaye utakuja kuona mtu anayesumbuliwa na minyoo huwa mara nyingi pia kuna mwingine anasikia hali ya kuwa na njaa kila muda, baadaye anapenda kula chakula kila kila wakati. Kwa hiyo hiyo pia inaweza ikawa sababu. Na kwa nini anasikia njaa mara kwa mara? Kwa sababu anaweza akawa amekula kiasi kidogo cha chakula, lakini shughuli zake anazofanya zinatumia nguvu. Kwa hiyo sasa ile nguvu unayotumia kikawaida, it means unatakiwa umekula chakula cha kutosha ili umeng'enyaji ukitokea, vile virutubisho vikiingia ndani ya mwili, ndiyo nguvu inazalishwa zaidi.
Kwa maana yake ni kwamba minyoo inaleta ni tofauti tu katika tumbo, ndio maana mtu anajisikia.
Kitu chochote kikiingia kipya ndani ya mwili wa binadamu, pale kilipoingia mwili lazima unahisi kuna kitu kimeingia ambacho ni kigeni kwenye mwili wetu. Kwa hiyo kinakuwa sio mazingira rafiki. Kwa hiyo katika lile eneo kuna reaction au kuna vita inakuwa inatokea, sawa? Kuna kitu kinaitwa labda inflammation au reaction inatokea, sawa? Kwa hiyo reaction kuna kitu kinatumwa, inaweza kuwa cell mediators zinatumwa kwenda kupambana na vile vitu vipya vilivyoingia. Kwa hiyo reaction ikiwa inatokea pale, ile sehemu lazima inakuwa sio salama sana. Kwa hiyo kama mfumo wa chakula, manake ni kwamba utaasili, kuna kitu kitaharibika katika mfumo wako wa nini, wa chakula. Kwa hiyo ndio maana utakuta mtu kuna muda hamu ya kula inapungua, sawa? Yani anakula kidogo tu ameshiba, au akila kidogo tumbo limejaa, nahisi limejaa zaidi. Kwa hiyo ndio maana inatokea mpaka inakuja kuweka hali ambayo sio ya kawaida hata katika mazingira ya mtu akiwa anahitaji kula chakula au kupata chakula.
Kuna hilo katika upande wa kwenye tumbo sasa. Lakini kuna wengine wanakuwa wanasikia ile minyoo mpaka kwenye sehemu zile za haja kubwa, mpaka wengine wanawatoa.
Tunasema minyoo ikiwa mingi na haukupata matibabu kwa wakati, kinachotokea ni kwamba huwa wanazaliana wanakuwa wengi. Na tumbo tunazungumzia ni moja ya pati ya mfumo wa chakula ambao unaanzia mdomoni unaenda mpaka kwenye njia ya haja kubwa. Kwa hiyo ukifika usiku sasa, mwili ukiwa umetulia na labda huyu mtu alikula chakula chake labda saa 1, sawa, usiku, chakula ndani ya masaa 3 kinakuwa kishameng'enywa tayari, sawa. Kwa hiyo sasa usiku mwili umetulia, umerelax, hakuna zile purukushani za kutoka point A kwenda point B, na wale minyoo wenyewe wana relax, wanaona umetulia kabisa, na wao wanaanza sasa kupiga misele yao, sawa? Hivi wanatafuta njia sasa.
Tafuta njia.
Kipindi cha mchana kwa nini haitokei mara kwa mara? Kwa sababu ya wewe utakuta mara umetoka point A umeenda point B, kwa ile mitikisiko na mienendo wenyewe wanahisi mbona kuna kitu hakiko sawa, na mwili kuna sehemu za mwili huwa zinasinyaa zinatanuka, zinasinyaa zinatanuka. Kwa hiyo kile kitu labda utumbo ukawa unasinyaa na kutanuka, wenyewe wanahisi katika mazingira fulani tukienda sio salama zaidi, kwa hiyo wanakuwa hawatoki. Kwa hiyo ndio maana wengi sana wenye matatizo ya minyoo, aidha watoto wadogo au watu wazima, ikifika usiku wale wadudu utawaona katika njia ya haja kubwa wanatoka.
Sawa. Twende sasa kwenye nini kifanyike. Kuna swala zima pia la kuwatibia hawa watu endapo watapata typhoid kutokana na kutumia kachumbari ambayo haikuwa safi.
Cha kwanza tunashauri uandaaji wa kachumbari uzingatie mazingira safi na salama. Kwa hiyo muandaaji ahakikishe anasafisha kwa maji safi na salama hivi vitu anavyoandalia kachumbari vizuri kabisa. Lakini hata muandaaji mwenyewe pia tunamshauri yeye mwenyewe anatakiwa awe safi. Kabla hujaandaa chakula, kitaalamu anakuambia ni kwamba ikiwezekana nenda kaoge, Kajisafishe vizuri, kasafishe kucha zako. Lakini muhusika pia anayeandaa kachumbari au anayeandaa chakula ili kuja kuepuka matatizo haya kama ya kupata typhoid, kama anasumbuliwa na tatizo la ugonjwa wa typhoid, tunashauriwa katika kipindi hiki anachotumia aina ya matibabu ya typhoid, basi muda wa kuandaa chakula kama yeye ndo anaandaa, tunatakiwa tumpe likizo kidogo mpaka anapokuja kuhakikishiwa na daktari kuwa tatizo lake la typhoid limefanyeje, limekwisha. Kwa sababu mtu anayesumbuliwa na typhoid pia akiwa anaandaa chakula yuko katika mazingira hatarishi ya kuja kuwasababishia wengine waje kupata nini? Typhoid. Tunashauriwa sana tutumie vyakula ambavyo vilivyoandaliwa katika hatua za upikaji, sawa? Au hata kama hizi ambazo zimeandaliwa katika hatua sio za upikaji, basi ndio kama hivyo tusafishe vizuri sana kwa kutumia maji tiririka na yawe safi na nini na salama. Typhoid pia tunasema huwa ina kinga pia, sawa? Na mara nyingi unatakiwa upate kinga ya typhoid kila baada ya miezi mitatu kama unavyotumia zile dawa za minyoo pia.
Namna ambavyo mnaweza kuwatibia watu sasa ambao wamepata
Okay. Mtu ambaye aliyepata changamoto ya tatizo la typhoid au la ugonjwa wa typhoid, kuna zile cardinal features za typhoid, mtu akihisi anazipata lazima ataenda hospitalini. Kwa hiyo akienda hospitalini, daktari atamsikiliza, akishamsikiliza atamshauri kufanya vipimo, inawezekana typhoid pia ikiwepo. Kwa hiyo ukigundulika sasa umepata tatizo la typhoid, daktari atakuandikia dawa kutokana na tatizo lako alivyoligundua. Kuna dawa mtu anatumia siku 10, kuna dawa za kumeza, kuna dawa za sindano. Kwa hiyo hakikisha dozi anayokuandikia daktari unafuata masharti yake mpaka unafanyeje, unaimaliza.
Unamaliza.
Typhoid ni ugonjwa mmoja ambao ni hatari sana kama ukuutibia kwa wakati, unaweza ukasababisha madhara makubwa sana. Na kuna muda pia typhoid, ijapokuwa tunasema ni fecal oral, kwa yule mtu mwenye typhoid kama atakuwa contaminated na bakteria wa typhoid, unaweza ukashika naye mkono pia.
No ukapata.
Ile bakteria naye akikupata mkononi, ukienda ukitunda bila kuliosha, bila kunawa mikono, unapata pia typhoid. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kuzingatia ili watu wasije wakapata tatizo la typhoid kama tulivyokuwa tumevishauri vinatakiwa vifanyike.
Endapo mtu akipata typhoid sugu mara kwa mara, yani haponi haponi haponi, nini kitatokea?
Kwa wale ambao wanaosumbuliwa na typhoid za mara kwa mara, ukija kuwachunguza mara nyingi huwa hawamalizi dozi au dozi ambao waliopewa si sahihi, sawa? Kwa hiyo katika aina ya kutibu mgonjwa kuna vitu anatakiwa azingatie. Daktari kama atakupatia aina yake ya dozi ya typhoid, hakikisha unafuatisha yale masharti yote. Kama tulivyosema, kama ya siku 10, tumia siku 10, usije ukaacha kati. Ukija kuiacha kati, maana yake itakuwa inakusumbua tena mara kwa mara, sawa? Lakini kuna mwingine anapewa dozi sahihi na daktari na anatumia ile dozi kwa wakati sahihi na anamaliza muda wa kipindi chote kama alivyopewa na daktari. Changamoto sasa, anaweza akamaliza dozi, akimaliza dozi anakuja kuishi tena katika mazingira hatarishi ya kupata typhoid. Ataandaa chakula chake bila kujisafisha mikono, ataandaa kachumbari bila kusafisha vile vinaotumika kuandaa kachumbari. Kwa hiyo utakuja kumuona ni kwamba yeye alitoka katika tatizo hili, lakini bado yuko katika mazingira hatarishi ya kupata typhoid. Kwa hiyo akitumia kile chakula ambacho hakikuandaliwa vizuri, anakuja anapata typhoid tena. Kwa hiyo utashangaa anaumwa typhoid wiki hii, akimaliza anapata tena, akimaliza anapata tena. Lakini kuna mwingine yeye chakula chake kinaandaliwa na mtu mwenye typhoid ambao haijatibiwa, sawa? Ambao typhoid za mara kwa mara. Kwa hiyo anamwandalia mtu yule, mtu akiandaliwa naye akipata vile vimelea, naye atakuwa anapata tena vimelea vya typhoid vya mara kwa mara. Kwa hiyo typhoid kwa hao ambao wanaosumbuliwa kwa muda mrefu zaidi, hata matibabu yake yanakuwa tofauti na hao ambao mtu labda aligundulika tu ana typhoid leo akatibiwa akapona. Pia tunasema ni kwamba sawa na minyoo pia. Minyoo pia wanapatikana katika sehemu kama hizo za contaminated food, ukila kinyesi. Kwa hiyo mzunguko pia wa kuicontrol minyoo tunasema ni kwamba unafanana na ule kama wa kucontrol vimelea vya typhoid.
Wa typhoid.
Kwa hiyo hakikisha kama unaandaa chakula chako, mboga mboga za majani ziwe zimeoshwa vizuri kwa maji tiririka, sawa? Lakini pia hakikisha wewe ambaye unaishi katika maisha yetu ya kila siku, wewe unatumia dawa za minyoo kila baada ya miezi mitatu kama tunavyoshauri. Kwa Kwa nini? Kwa sababu ili mradi hata kama una minyoo, basi ukitumia dawa za minyoo itasaidia kuteketeza aina ya minyoo uliyokuwa nayo.
Kufikia hapo kipindi cha MEDICOUNTER hakina la ziada mpaka wiki ijayo. Jina langu ni Dafrosa Prosper. Endelea kuangalia vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa UTV, Azam TV, burudani kwa wote.